Amen.
Mtu aseme amena.
Amen.
Amena.
I want to speak in a language that will be well understood by all of us,
Nataka kuzungumza kwa lugha ile itaeleweka kwa kila mmoja,
so that we all be blessed by the end of the service.
tukabarikiwe pamoja tukiwa kwa ibada hii.
I have a very short message that I want to teach, then later we'll pray together.
Amekuwa akona ujumbe mfupi mno, akafundisha, alafu tukaombe.
Amen.
Amena.
I saw Sophie in the house
Aliona Sophie ndani ya nyumba,
together with our sister Mary.
wako kwa jikoni.
Oh, they are preparing something.
Amen.
Amen. God bless them for that. To our praise and worshipers,
Kwa wale wanasifa na ibada,
I cannot live without saying hands up as you praise the name of the Lord.
siwezi nikasahau kwa wale kundi ya sifa, inueni sauti zenu mkiabudu,
As much as I can challenge the praise and worshipers,
mpaka nikahusishe wanasifa na ibada,
but as well I can say a good thing that I've seen in you.
mpaka nikaone kile nimeona ndani yenu.
Today I have a very short message
Niko na ujumbe mfupi sana,
about being honest with God.
kuwa mwaminifu katika Kristo,
Being honest with God.
kuwa mwaminifu na Mungu,
Take that, I think. Amen. Being honest.
kuwa mwaminifu,
Keeping your word.
kutembea kwa neno lako,
Keeping your word.
kuweka neno lako
It is very, very much important
ni ya maajabu, ni ya muhimu sana uweke neno lako.
to keep your words. Amen. The reason why people can start together
Kwa nini watu wanaweza simama pamoja,
and they don't end together
waweze wakafika ujumbe pamoja?
is because someone is honest.
Kwa maana mtu amekuwa mwaminifu,
Someone has kept his words.
mtu amepokea neno hizi
He's saying, I'll not change what I'm saying today.
akasema sitabadilisha kile nasema neno leo.
Amen.
Amen.
Whether you put a gun on my neck,
Hata kama utaweka bunduki kwa shingo yangu,
I cannot change what I'm saying.
siwezi badilisha kile nimenena.
Amen.
Amen.
Today I want to tell you that it is good to be honest with God.
Nataka kuambia ukuwe mwaminifu na Mungu,
It is good to keep your word with God.
ukaweke neno lako dhahiri na Mungu, maana Biblia inasema
Because the Bible says that only God is not a man
kwa maana Mungu si mwanadamu akauvunje agano lake.
to break his promise. Amen.
Amen.
This side, are we together?
Watu wa pande tuko pamoja.
I want to take you out of your very good seat.
Nataka kuhamisha kwa kiti yako ya kifahari,
And so that this row, I want to break this row, you come to this row.
songeni kwa hii roho ya katikati
So that we can put it together.
mpaka tukaikunje pamoja.
Amen.
Amen.
So that when I get your amen, I get a fat amen.
Tukisikia ameni yetu inakuja kwa nguvu.
I promise I'm not going to take much of your time.
Nimekuwa hakikisha sitachukua muda yenu.
I was praying for 2 days for this message
Nimekuwa nikiomba kwa siku mbili kwa ujumbe huu,
so that it cannot be held.
kwa maana isipige hewa.
Amen.
Amen.
2 days I was on the road.
Siku mbili nilikuwa barabarani, kile nilikuwa naambia Mungu,
But one thing I was telling God, Sunday I have a message here,
siku ya Jumapili niko na ujumbe, nikaleta ujumbe wako,
but I should bring your message. That is why I say the three men, 3 M are needed in this house.
nikasema M3 inatakika kwa mtoto huu, nikasema mimi Mungu niko hapa kama mwanamume,
I told God, I'm here as a man. Provide the other M in this ministry.
ukaleta M2 kwa ministry hii.
That was the message.
Hiyo ndio ujumbe.
Amen.
Amen.
Let me bring it down a bit.
Ngoja nikalete chini kidogo.
I'm going to read some two books.
Atasoma vitabu viwili.
The first book we are going to read from the book of Judges.
Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Uamuzi.
Then another one is from the book of Acts of Apostles.
Kitabu cha pili ni Matendo ya Mitume.
Today, Acts of Apostles has a bigger share in the house.
Matendo ya Mitume iko na sehemu kubwa kwa nyumba ya Bwana.
Because the first speaker also, I think she read about the
Kwa maana yule neno la kwanza alinena kuhusu Matendo.
Acts Of Apostles. Amen. So today the message was only from the Acts of Apostles.
Kwa maana ujumbe la leo lilikuwa imewekwa chini cha maneno Matendo ya Mitume.
If you go in the book of Judges,
Ukienda kwa kitabu cha Waamuzi
go to the Judges 11, go up to verses 30.
11 mstari wa 30.
I want to talk about a man who was thrown out of their family.
Nataka kuzungumza kwa yule mwanamume alitupa nje kwa familia yake.
I want to talk about the son of a prostitute.
Nataka kuongea kwa yule mtoto wa malaya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
I'm saying I want to talk about a son of a prostitute.
Nasema nataka kunena kwa mtoto wa yule kahaba.
The man who was thrown out of his family.
Yule alitupa nje kwa familia yake.
The man who was thrown out by his fellow brothers.
Yule alitupa nje na watu wa ndugu zake.
Amina.
Amen.
That is a man called Jephthah.
Ile mwanamume anaitwa Jefta.
This morning,
Asubuhi ya leo,
I want you to take your position.
nataka uchukue sehemu yako.
Whether you've been thrown out of your family, I must say there's a time they will need you back.
Hata kama umetupwa kwa familia yako, mpaka nikasema kuna wakati watakuhitaji.
Those who are talking ill about you today, I'm saying there's a time they are going to call you.
Wale wananena mbaya juu yako, kuna wakati watakuhitaji.
The man called Jephthah.
Mungu akamwambia Jefta,
Someone read so that we can go together. And I pray, God, you give me the grace to teach the word.
nitasoma kwa lugha ya mama.
Yes.
Nokuongore ni Ruoth Nyasaye niya, ka inichiw jo-Amon e lweta, to ng'at ma nokwong wuok e dala moromo koda.
Read up to 37.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naanza upya. Nokuongore ni Ruoth Nyasaye niya, ka inichiw jo-Amon e lweta, to ng'at mokwongo wuok e dala moromo koda kaduogo bang' loyo jo-Amon e lweny, nobed ng'at mowal ni Ruoth Nyasaye, kendo anachiwe kaka misango miwang'o pep. Kamano Jeftha nong'ado aora mondo odhi oked gi jo-Amon, mi Ruoth Nyasaye nochiwogi e lwete. Nonegogi milokre chakre e aora Borer nyaka Minith kendo nyaka Abel Karim, mokawo mier 20 mano kaka jo-Israel noloyo jo-Amon. Kane Jeftha odok dalagi Mizpa, nopo koneno nyare ka ema biro romone, kagoyo thum kendo miel. Mano nene e nyathine kende, noonge gi wuowi kata nyako machielo. Muda some kwa nakala ingine.
Someone read in Kiswahili. Yes. Judges 11:30 to 37.
Inasema hivi: Ndivyo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika mlango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakusongeza kiwe sadaka ya kuteketeza.
Yes.
Basi Yefta akavuka kuendea wana wa Amoni ili kupigana nao. Naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, mji 20 na mpaka Abeli Keramimu. Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee.
Amen.
Amen.
Read again the book of Acts of Apostles 5. I want just one person to read it in a language that you can understand one all very fast kidogo. Acts of Apostles 1,
Matendo ya Mitume 1
1 to 11.
1 mpaka 11.
Because I want to combine the two Bibles, the two books together,
Kwa maana nataka kuweka vitabu hizi mbili pamoja
so that we get the theme of what I want to talk about.
mpaka tukapate kichwa cha kile tunazungumza juu yake.
Then later, I know we'll pray.
Baadaye najua tutaomba.
Yes, mwenye umepata.
Mstari wa kwanza.
Yes, nataka atasoma kidogo haraka kidogo kidogo kidogo. Mstari wa kwanza hadi 11.
Matendo ya Mitume
Yes, 5.
chapter 5.
Yes, 5 start 1 to 11.
Matendo ya Mitume 5 kuanzia 1.
Yes.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali yake, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pia mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamana ya kiwanja kilipokuwa kwako? Hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamana yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndivyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana mkajaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguuni yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mstari wa 10. Mara wakaanguka miguuni pake wakafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe. Mstari wa 11. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Amen.
Amen. Can we give a clap to our readers?
Wacha tukapatie msomaji wetu makofi mazito.
Allow me to read that verse of the book of Judges 11, starting from verse 1.
Wacha niruhusu nikasome Waamuzi.
Because I want to introduce the man who kept his word.
Nataka kuleta yule ameweka neno lake.
I'm saying I want to introduce the man Jephthah.
Nataka kuwakilisha Jephthah.
The man whom our theme for today is coming from.
Ni yule mwanamume masomo yetu inatoka kwake.
In Is called Jephthah.
Anaitwa Jefta.
Because I want us all to know who Jephthah is.
Nataka tujue sisi sote Jefta ni mtu aina gani.
This is how the Bible introduces Jephthah.
Hii ndio Biblia inazungumza juu yake.
Jephthah, a brave soldier from Gilead, was the son of a prostitute. His father is called Gilead. And his father Gilead had other sons by his wife. And when they grew up together, they forced Jephthah to leave home. They told him, "You will not inherit anything from our father. You are the son of a prostitute woman." Verse 3 says, Jephthah fled from his brothers and lived in the land of Tob. There he attracted a group of worthless men, and they went around with them. Amen. Jephthah is a son of a prostitute.
Jefta ni mtoto ya kahaba.
So his other brothers from another mother,
Mandugu zake
they sat down and they sent him away.
wakakaa chini wakamtuma nje.
They told him, "You are not part of our family.
Wakamwambia, wewe si sehemu ya familia yetu.
You cannot inherit anything from our father."
Huwezi kupokea kitu chochote kwa baba yetu.
Jephthah never struggled with them.
Jefta hakung'ang'ania nao.
He just went away.
Akatoka akaenda.
The Bible says he went to the land of Tob.
Biblia inasema alienda katika mji wa Tob.
There he gathered with the worthless friends.
Akakutana na wale hawana maana.
Amina.
Amen.
Then I don't want to read from there because what happened is what we are going from 11 verses 30.
Sitaki kusoma zaidi kwa maana ile tunazungumza.
Amina.
Amen.
Remember, Jephthah is now not with his family.
Kumbuka Jefta hayuko na familia yake pamoja.
He is with the worthless friends.
Ako na wale hawana tumaini ya maisha na
People who have got no value in the life.
wale hawana tumaini ya maisha.
Then the Bible says that one day war broke out between Amalekites
Biblia inasema siku moja vita ikatokea kwa Amaleki
and the people of Israel.
na wana wa Israeli.
Then the Bible introduces Jephthah as a brave soldier.
Biblia ikaongelea kwa yule kwa mshoja hodari.
Then they sat down and they say, we have to look for that son.
Mpaka wakakaa chini wakasema mpaka tukamtafute huyo mume.
They went in the land of Tob to look for Jephthah.
Wakaenda Katobe kwa wakatafuta Jefta.
Let me pause there as I go to the message of the day.
Wacha nikakanyage hapo nikaende kujumbe siku ya leo.
When Jephthah was called, he said, I'm going to come to help in the war.
Wakati Jefta aliitwa, anasema nitakuja nikasaidia kwa vita.
Then as he was going to fight the people of Amalekites,
Wakati alikuwa anaenda kupigana na Waamaleki,
there's one thing he said to God,
kuna kitu moja akaelezea Mungu,
that if you lead me to the battlefield
kama utanielekeza kwa uwanja wa vita,
and you bring me safe to my family,
ukanirudisha mwema kwa familia yangu,
the first person I'll meet on my way,
kile nitakutana na wa kwanza mbele yangu,
I'll give him as a sacrifice to you.
nitakutolea kama dhabihu mbele yako.
Then one thing funny happened.
Na kitu ya ajabu ikafanyika.
Why I am preaching this gospel today.
Kwa nini nazungumza injili ya siku ya leo?
As Jephthah was on his way back from the battlefield,
Wakati Jefta amerudi kutoka vitani,
the only daughter she had,
kwa yule msichana binti peke yake alikuwa nao,
the only child she had,
mtoto peke yake alikuwa nayo.
the Bible records that he didn't have another son.
Biblia inaandika hakukuwa na mume wa mtoto mwingine,
He had only one daughter.
alikuwa na mtoto msichana ya pekee,
And remember, he had made a promise that God, if you help me in the battlefield
akatoa nadhiri, Mungu, kama utanisaidia kwa vita
and you give me back a victory, the first person I'll meet on my way,
ukanipatia ushindi, kile nitakutana naye kwanza mbele yangu nitakutolea kama dhabihu.
I'll give him to you. Someone say amen.
Utasema amen.
This is a man, Jephthah, a man who was thrown away of his family, and God has remembered him.
Huyu ni mwanaume Jefta, yule alitupwa nje na familia yake, aka wakakumkumbuka tena.
Blessed be the name of our Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today
Agano lako.
Amina.
Amen.
How many times have you said, "Lord, if you do this to me,
Mara ngapi umesema, Mungu, kama utanitendea hii,
then I'm going to keep my word on this"?
Nitasema hii nitafanya.
Amina.
Amen.
Then God has done it.
Mungu ametenda.
Then you come to forget about that one.
Unasahau tena kile uliahidi.
Amina.
Amen.
When I was introducing